Hajui kumbe farqa baina ya wau na thumma. Kusoma ni lazima. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah, yahdi man yasha, Allah anamuongoza anayemtaka, wa ya'simu, na anamuhifadhi, wa yuafi, na anamponesha na kumuondoshea maradhi, fadlan, kwa fadla zake, wa yudhillu man yasha, na Allah anampoteza anayemtaka, wa yakhdhilu, na anamkosesha nusra, wa yabtali, na anamuonja mtu adlan, kwa uadilifu. Yahdi man yasha wa ya'simu wa yuafi fadlan wa yudhillu man yasha wa yakhdhilu wa yabtali adlan. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, Allah subhanahu yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza anayemtaka na anampoteza anayemtaka. Wa hadha biqada'i llahi wa qadari, na hii ni kwa qadha ya Allah, hukumu yake na kadari yake, ameshakadiria hivyo. Walakinahu yahdi man ya'lamu annahu yasluhu lilhidayah, lakini Allah anamuongoza yule anayemjua kwamba huyu anafaa kuongozwa. Anamuongoza anayemtaka baada ya kumjua kwamba huyu anafaa kuongozwa. Wayahdi man yahrisu ala talabi lhidayah wayuqbilu alaiha, anamuongoza yule ambaye anapupa la kutaka kuongozwa na kuelekea kwenye hidaya. Anamjua kwamba huyu anapupa la kutaka kuongozwa, anapupa la hidaya, anaelekea na kujitahidi kwenye hidaya, huyo ndio anayemuongoza. Fa inna Allaha yuyassiruhu lilyusra, Allah anamsailishia katika wepesi huyo ambaye anapupa la kutaka hidaya. Wayudhillu man yashau bisababi i'radhihi an talabi lhidayati wal khair, Allah anampoteza anayemtaka kwa sababu ya upuuzaji wake wa kutaka hidaya na khair. Mtu mwenyewe hataki hidaya, mtu mwenyewe hana pupa la kutaka hidaya, hana pupa la kutaka khairi. Hadha fayudhilluhu Allahu uqubatan lahu ala i'radhihi, huyu Allah anampoteza kwa kumwadhibu juu ya upuuzaji wake, wa adami raghbatihi fil khair, na kutokuwa na mapenzi yake katika khairi. Huyu ndiye anayempoteza Allah. Si kwamba mtu ana bidii, ana pupa la kutaka hidaya, anasoma, huyu ampoteze Allah, la, huyu ndiye anayemuongoza akamsahilishia kupata hidaya na kheri. Lakini yule mtu mpuuzaji wala hana juhudi kabisa, yeye yumo yumo tu. Sasa huyu ataongozwa vipi? Mtu hana hata bidii, hana hata yani, subhanallah. Kuna watu wako hivi, kuna watu wako hivi, ni wapuuzaji, hawana haja ya kusoma, hawana haja na lolote. Wao ni watu tu wamo wamo humu duniani, lakini hana haja ya kuujua Uislamu. Ni Muislamu yeye ni Muislamu, lakini hana haja ya kuujua Uislamu, hana haja lolote, yupo tu hapa. Sasa huyu ataongozwa vipi kwenye kheri? Mwenyewe hataki, mwenyewe hataki hiyo kheri wala hataki hidaya. Amejiweka hivyo kwamba yeye ni Muislamu wa jina, hana kusali, hana kutafuta ilmu, hana bidii yoyote. Kama ameumbwa kwa ajili ya dunia mtu huyo, hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya dunia. Idhan huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anampoteza kwa sababu hana juhudi zozote za kutafuta hidaya na kujua kheri. Yuwadhihu dhalika qawluhu ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Kauli hii ya Allah inaweka wazi hilo. Ama yule mwenye kutoa akamcha Allah akalisadikisha kalima la shahada, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamsahilishia kwenye wepesi wa hayo mambo aliyofanya bidii, akamcha Allah akatoa kwa ajili ya Allah, fasanuyassiruhu lilyusra. Fasara sababu min alabdi walqadaru min jihati llahi subhanahu wa ta'ala, ikawa hiyo ni sabab. Fasara sababa min alabdi walqadar min jihati llahi subhanahu wa ta'ala, Ikawa hiyo kusahilishiwa ndiyo sababu kutokana na mtu mwenyewe na ni qadar kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu mwenyewe kwanza ni sababu ya kupata hiyo yusra. Wa amma man bakhila wastaghna, ama mwenye kufanya ubakhili akajitajirisha, hataki kutoa pamoja na utajiri huo aliopewa na Allah, wakadhaba bilhusna, akalikadhibisha kalima la tauhid, fasanuyassiruhu lilusra, huu tutamsailishia njia nzito. Fasara sababa min alabdi, ikawa sababu inatokana na mtu mwenyewe, walqadar min Allahi azza wa jalla, na qadar kutoka kwa Allah azza wa jalla. Walakin qaddarahu Allahu uqubatan lahu, lakini Allah amemkadiria hiyo hivyo kuwa ni adhabu yake, sababu yeye ndiyo sababu, yeye ndiyo sababu ya kufanya ubakhili. Baada ya Allah kumpa utajiri yeye, alafu anafanya ubakhili kwa mali na neema aliyopewa na Allah, alafu anakadhibisha kalima tauhid. Kwa hiyo Allah amemkadiria hivyo kwa sababu ya adhabu yake na upuuzaji wake. Faqaddara Allahu alhidayah fadlan min Allah azza wa jalla watakarrama ala ash-shakhsi alladhi yuridu alkhair wa yuridu alhidayah. Allah amekadiria hidayah kwa fadla zake Allah azza wa jalla, watakarrama ala shakhsi, akamkirimu mtu mwenyewe, alladhi yuridu alkhair, mtu ambaye anataka khairi, wa yuridu alhidayah, anataka hidayah, fayuyassiruhu Allahu lilkhairi wa lifi'lihi, Allah humsahilishia khairi na pia humsahilishia kufanya khairi hiyo. Wa hadha limaslahatihi la maslahatan lillahi azza wa jalla, hii ni kwa maslahi ya mtu mwenyewe, si maslahi ya Allah azza wa jalla. Allah ni ghani, hahitaji vitendo hivyo. Wa amma idlalu dhalin fa'adlun minhu subhanahu wa ta'ala, ama kuwapoteza waliopotea ni uadilifu wake subhanahu wa ta'ala, si kuwadhulumu, sababu wao wenyewe ndiyo sababu. Wa amma idlalu dhalin fa'adlun minhu subhanahu wa ta'ala jazaan lahum ala i'radihim wa adami iqbalihim ala alkhair wa ala ta'ati Allahi azza wa jalla. Hii kuwapoteza ni jaza yao, ni malipo yao ya upuuzaji wao na kutoelekea kwao kwenye kheri na kwenye kumtii Allah azza wa jalla. Lam yadhlimhum shay'a, haja wadhulumu lolote, wao ndiyo sababu, kwa sababu ya upuuzaji wao. Walihadha najidu fil ayat wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawapi hidaya watu madhalim. Wallahu la yahdi alqawma alkafirin, Allah hawapi hidaya makafiri. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, Allah hawapi hidaya mafasiq. Faja'ala adh-dhulma walkufra walfisqa asbaban li'adami alhidayah, Allah amejalia dhulma na ukafiri na ufasiki ni sababu za kutopewa hidaya mtu kwa sababu ya dhulma zake na ukafiri wake na maasi yake. Faja'ala adh-dhulma wal-kufra wal-fisqa asbaban li'adami al-hidayah. Haisomeki asbaba li'adami, ha? Asbaba li'adami, asbaban li'adami al-hidayah kwa nasbu. Wa hadhihi min af'ali al-ibadi jazahum 'alayha, hii ni katika vitendo vya watu ambavyo Allah amewalipa kupitia vitendo vyao, adlan minhu subhanahu wa ta'ala, kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni malipo yao kwa vitendo vyao vizuri na ni kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, la dhulman. Na hao madhalimu na makafiri na fasikin, hawa nao amewapoteza Allah kwa sababu ya vitendo vyao hivyo viovu. Allah amewalipa kwa uadilifu wake, si kwa kuwadhulumu hawa waliopotea. Amewalipa hivyo kwa uadilifu wake kwa sababu ya upuuzaji wao na dhulma zao na ukafiri wao na fiski yao.
La dhulman, si kwa kuwadhulumu. Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun, Allah hajawadhulumu lakini wao wenyewe walizidhulumu nafsi zao. Fala yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala an yukrima hadha man hadha wasfuhu, wa aidan la yaliqu bihi subhanahu an yudhi'a amala al-amilin. Haifanani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumkirimu mtu ambaye hizi ndio sifa zake za dhulma na ukafiri na nini. Haifanani kwa Allah huyu kumkirimu na kumlipa kheri huyu mtu dhalim na kafir na fasik. Vile vile haifanani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupoteza amali za wenye kufanya amali nzuri. Qala subhanahu wa ta'ala, am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Hivi wanadhania wale waliofanya maovu sisi tuwajalie kama walioamini na wakafanya mambo mema, sawa walio hai katika wao na waliokufa. Saa ma yahkumun, ni uovu hivyo wanavyohukumu. Hawawezi kuwa sawa wanaofanya mema na wanaofanya maovu kwamba walipwe malipo ya sawa sawa. Qala ta'ala, wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqqi walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Allah ameumba mbingu na ardhi kwa haki, na ili ilipwe kila nafsi vile ilivyofanya duniani, wa hum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa. Watu hawatadhulumiwa kwa amali zao walizozifanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Qala ta'ala, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Hivi tuwafanye waislamu wa wema ni kama wale waovu? Ma lakum kaifa tahkumun, na nini mnahukumu vipi nyinyi? Haiwezekani waislamu wema wawe na sawa sawa na wale waovu. Haiwezekani makafiri wawe sawa sawa na waislamu. La la la, hasha. Hadha jawrun yunazzahu Allahu anhu, hii ni dhulma ambayo Allah hutakaswa nayo, dhulma hiyo ya kuwafanya hao wema na waovu wawe sawa sawa malipo yao. Hadha jawrun yunazzahu Allahu anhu, hii ni dhulma ambayo Allah hutakaswa nayo. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Hivi tuwafanye wale walioamini wakafanya mambo mema ni kama waliofanya ufisadi katika ardhi, au tuwafanye wenye takwa ni kama waovu? Haiwezekani hivyo, hatuwezi kufanya hivyo. Fallahu subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra man amila saliha wala yujazi ahadan bighairi fi'lihi wa bighairi kasbihi. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupoteza malipo ya mwenye kufanya amali njema, wala hawezi kumlipa yoyote kwa isiyokuwa vitendo vyake alivyofanya yeye, wa bighairi kasbihi, na bila kasbu yake na yale aliyoyachuma duniani. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Falamalu kulluhu lilabdi min alkhairi washarri, amali zote ni za mtu mwenyewe za khairi na shari. Walmujazatu min Allah fadlan wa adla, na kulipa hii inatokana na Allah kwa fadla zake na uadilifu wake.